Hongera sana kwa kushinda. Unajisikiaje?
Perfekt.
Vizuri kabisa, ndoto imetimia. Nimefurahi sana. Nitakumbuka hili daima. Asante Mungu.
Vergelt's Gott, ey, Gott, ey. Stop! Guten Morgen, Schützenbrüder und Musiker.
Katika miji na vijiji vingi nchini Ujerumani, matamasha ya kulenga shabaha maarufu kama Schützenfest hufanyika mara moja kwa mwaka. Hapa Freienohl, katika kila wikendi ya pili ya mwezi Julai, kuna sherehe ambayo hufanyika Ijumaa jioni hadi Jumatatu jioni.
Am Königsschießen.
Mwanachama yoyote wa kiume wa udugu wa kulenga shabaha wa Freienohl ambaye ana angalau umri wa miaka 21 anaweza kushiriki katika shindano la kumtambua mfalme. Ambaye ana angalau umri wa miaka 18 anaweza kushiriki katika shindano la kumtambua naibu mfalme.
Kivutio kikubwa huwa siku ya Jumatatu asubuhi ambapo mfalme wa kulenga shabaha au Schützenkönig hubainishwa katika mashindano ya kulenga kwa kumpiga risasi mwanaserere wa ndege aina ya tai. Eneo la Sauerland magharibi mwa Ujerumani ni eneo ambapo utamaduni huu wa Schützenfest una umuhimu mkubwa sana. Mila na desturi wakati wa tamasha hutofautiana kati ya kijiji na kijiji.
Wir leben nach den Grundsätzen.
Tunafuata kanuni zetu, imani, mapokeo na asili ya nyumbani kwetu. Mtakatifu Nicholas ni mlinzi wetu anayetuongoza kimaadili. Hii ina maana kwamba tunafanya yote haya kwa misingi ya imani ya Kristo, mapokeo na asili ya nyumbani kwetu. Inamaanisha tunaheshimu nchi yetu na kuhakikisha kwamba tunaitunza vizuri. Vikundi vya walengaji katika eneo la Sauerland vinajulikana kwa kukutanisha wazee na vijana pamoja.
Zusammenbringen.
Es wird immer jugendlicher, sag ich mal so.
Tamasha hili linazidi kusherehekewa na vijana, ila mimi pia nilikuwa na umri wa miaka 26 nilipomlenga ndege huyo na kushinda ufalme. Desturi hii imeendelea kuwa jinsi ilivyo leo, nyakati zote, haijabadilika sana.
Ändert nicht viel, sag ich mal so.
Baada ya mfalme mpya kutambulishwa, cheo cha naibu mfalme hushindaniwa. Wanaume wanaoshiriki kwenye mashindano hujichagua wenyewe. Wengine huwa hawataki kushiriki kwa sababu hawapendi kufanya majukumu yanayoambatana na cheo hicho, lakini mara nyingine hushawishiwa na wenzao kushiriki. Mara nyingi si kwamba ndio mlengaji bora atashinda, kwa kuwa mara nyingine huwa ni bahati tu.
Kwa kweli sikutaka kushinda, lakini unalenga kwa uwezo wako wote.
Je, utashindania ufalme mwakani?
Sio hivi karibuni, hapana.
Matamasha ya Schützenfest yana historia ya zaidi ya miaka 1000 hapa Ujerumani. Karne kadhaa zilizopita kulikuwa na vikundi vya walenga shabaha ambavyo vilitetea miji yao kama walinzi wa raia. Leo vikundi hivyo vimekuwa taasisi za kitamaduni ambazo zimejitolea kukuza utamaduni wao wa kiasili. Siku hizi katika maeneo mengi kama hapa Freienohl, mila za zamani zimechanganywa na za kisasa, lakini desturi ambayo imeendelezwa wakati wote ni unywaji wa pombe. Mfalme wa kulenga na malkia wake huwa na nafasi muhimu sana kwenye mji wao kama wawakilishi wa makundi yao. Hupata sifa maalum katika jamii, kwa mfano kusafiri kama wawakilishi kwenye sherehe na gwaridi nyingine katika eneo hilo zima. Lakini zaidi ya hayo, cheo hiki kinamaanisha watahudhuria sherehe baada ya sherehe. Mwaka unapoisha, mfalme anayeondoka anakabidhi ofisi yake kwa mfalme mpya.
In unserem Ort, ja, wenn man einmal König war, war man einmal König. Ich glaube, in der ganzen Historie von Freienohl.
Nadhani katika historia nzima ya Freienohl kulikuwa na mfalme mmoja tu aliyeshinda nafasi hiyo mara mbili, lakini vinginevyo hutafanya hivyo, na kwa kweli sitafanya kwa sababu nimekuwa na mwaka mzuri zaidi na malkia wangu.
Das war wunderbar, das kann man nicht toppen.
Ich bin mit meinem König, ist auch
Katika mwaka huu nimekuwa karibu zaidi na mfalme wangu ambaye pia ni mpenzi wangu. Tulipata usaidizi mzuri kutoka kwa familia na marafiki zetu. Ilikuwa ni furaha tu na ni kumbukumbu ambayo hautaisahau kamwe.
Niemals vergisst.
Tamasha la kulenga shabaha humalizika kwa salamu na gwaride la mwisho katika mitaa ya mji. Mfalme na malkia watatawala mpaka mfalme mpya amwangushe ndege huyo mwaka unaofuata.